Tena mtazamaji, baadhi ya mashirika ya kijamii yametoa makataa ya kusitishwa kwa shughuli ya uchimbaji dhahabu magharibi ya Kenya, yakidai kuwa yamechangia unyakuzi wa ardhi na ukiukaji wa haki za wakazi wa kaunti za Kakamega, Vihiga na Siaya. Mwandishi wetu Ezekiel Sibia anaarifu zaidi.
Katika kile kinachoonekana kama kilio cha haki, muungano wa mashirika ya kijamii chini ya mwavuli wa Haki Madini Kenya umezitaka mamlaka kusitisha mara moja shughuli za utafiti na uchimbaji wa dhahabu katika kaunti za Kakamega, Vihiga na Siaya. Hali katika vijiji vya Mwanungo na Ramula imetajwa kuwa tete, huku kukiwa na madai mazito ya mchakato haramu wa unyakuzi wa ardhi. Afisa mkuu wa Inuka Kenya ni Sisi, Kawiva Wambua, anasema uchunguzi wao umebaini kuwa wenyeji hawakuhusishwa ipasavyo.
Community members reported that lawful procedures for land access and acquisition were not followed. There is no evidence that free, prior and informed consent was obtained, and affected persons were not meaningfully involved in decision-making processes. Community members, there are also serious concerns regarding integrity of the consent process. Community members reported cases of consent being obtained fraudulently.
Miongoni mwa walioathirika ni Julia Okwaro, mjane kutoka Siaya, ambaye simulizi yake inatia hofu. Julia anadai jina la mumewe marehemu lilitumika kutoa idhini ya uchimbaji kwenye ardhi ya mababu.
Kama mimi naweza kuwa sikujua ni nani aliandika hiyo jina mzee kwenda kwa orodha zingine huko, ati yeye anakubali, ni alikufa kitambo. Alikubali mwaka gani?
Mashirika ya Transparency International Kenya na Kenyan Human Rights Commission sasa yameingilia kati yakiongozwa na Andrew Leting na Gladys Mong'are. Mashirika haya yanakashifu vikali matumizi ya nguvu dhidi ya raia.
We call upon the Director of Criminal Investigations to urgently investigate these allegations, ensure that officers under his command act within the law, remain impartial, and do not facilitate or enable the violation of community rights.
Ripotiwa kuwa hivi karibuni watu wawili walifariki kufuatia makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa GSU katika eneo la Ramula.
Tafadhali mtupatie haki yetu. Na ninaambia watu wa Munungo na Ramula, tafadhali tushikane mkono.
Mashirika haya sasa yanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wanaotumia nguvu kupita kiasi na kuitaka serikali kulinda haki za raia wake dhidi ya unyanyasaji wa kampuni za madini. Ezekiel Sibia, TV47.